Imerudi wapi? Nyuma. Unakabidhiwa ushemasi mkuu, vitambaa vinahesabiwa 120, kuja kukabidhi mwisho wa mwaka viko 80, 40 viko wapi? Unajua walivifuaga ikatokea tu kama upepo. Yaani kwa kweli hatukujua. Tulikula meza ya Bwana, tukaanika. Kuja kukusanya ndugu yangu ndio hivyo 80. Hata nyumbani kwangu mkienda hamtaona kitambaa cha hivi. Hufai. Ulikabidhiwa vikombe vingapi vya meza ya Bwana? Vinapungua kila siku, sio vingine. Unakabidhiwa vikombe vingapi na unakuja kukabidhi vingapi? Umekabidhiwa mafaili mangapi na unakuja kuyakabidhi mangapi? Umekabidhiwa mabenchi kanisani mangapi, tena mazuri ya namna hii? Kuja kukabidhi mwisho wa mwaka yaliyovunjika ni mengi, hukufanya repair, hukuomba hata bajeti. Yani wewe uko left. Uongozi wa Yehoyakimu ni uongozi wa kukemewa sana kanisani. Uongozi wa mtu kupewa uongozi miaka 3, ufalme unabomoka. Miaka 3 ufalme unachukuliwa utumwani. Ni kweli ulikuwa ni unabii, lakini unabii lazima utimie, lakini ole wake pia anayeutimiza nini? Kuna watu nakwambia anakabidhiwa kitu, yani mpaka inakuuma. Anakabidhiwa kwaya iko strong, na nyinyi msio mnakabidhi kabidhi watu kwaya nzuri kama hii, anakabidhiwa utakuwa mwenyekiti wa kwaya, kanaimaliza. Kabidhi kanisa hivi, kwisha. Kabidhi vyombo, kwisha. Tena na nyinyi vyombo msio mnakabidhi kabidhi tu ili mradi mtu kwamba utakuwa mkuu wa vyombo. Ndugu yangu alikabidhiwa waya 20, anakuja kukabidhi waya mtatu na nusu, kawaya kingine kamekatika. Ule waya mwingine tuliendaga ziara, waya mbili zilipotelea njiani. Na ile mic moja ni kama ilichoropoka ikavunjika. Mic nyingine sponge zake zilipotea hizo. Speaker nyingine iliungua Twitter hiyo. Nani ilibomoka hiyo. Nani waliidondosha. Yaani hakosi sababu. Walipoidondosha ulifanya repair, uliomba. Yaani kiongozi mwenye vision anakabidhiwa kitu, anataka akiache, kimepiga nini? Hatua. Haleluya.